Kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bungoma, na ni kweli kwamba ni taarifa ambayo imeweza kusikitisha wengi, wengi wakijawa na huzuni baada ya taarifa kuwa aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, na ambaye bila shaka amekuwa ni mwenyekiti ama kiongozi wa chama cha ODM, kuweza kutangazwa kwamba ameweza kuaga dunia. Na hapo mwanzo tulikuwa tumeongea na baadhi ya wakazi hapa mjini Bungoma na walikuwa na haya ya kusema.
Ninaitwa Daktari Kitui, mkaaji wa Bungoma. We are very sorrowful to receive the news of the demise of the Prime Minister Raila Amolo Odinga ambaye ametuacha. Ni pigo kubwa sana kwa wananchi wa Kenya, na mimi nataka ni tume sala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye amepumzika. Kifo cha Raila kimewacha Kenya na kwa pengo kubwa kwa vipengee vifuatavyo. Ya kwanza, kisiasa Raila amewacha pengo kubwa sana kwa sababu hakuna mwanasiasa ameunganisha vyama kama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kila wakati Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekuwa akiunganisha watu kisiasa, analeta vyama nyingi zinasimama pamoja ili wakaweze kupata upresident. That is one. Number two, Raila Amolo Odinga ameleta devolution. Devolution ambayo tunajivunia leo hii ililetwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na mambo mengi sana. So kifo chake kimeacha pengo kubwa kwa sababu sasa imeleta a very different wave ya maneno ya politics ya Kenya. Kwa mfano, lately Raila Amolo Odinga amekuwa akisupport the government. Sasa saa hizi government ni lazima irudi kwa drawing board kuanza kupiga hesabu tena ya kura ya Luo Nyanza pamoja na hizi kura zingine. So hii maneno ya kifo cha Raila Amolo Odinga imetuletea pigo kubwa. So mimi nataka ni waunge mkono wenzangu katika nchi yetu ya Kenya yote, tusimame kidete, tuombee jamii hii ya Raila Amolo Odinga pamoja na wanasiasa kwa ujumla, ili tukaweze kuona Mungu atatusaidia na tutaendelea vizuri.
Kwanza kabisa nataka nitoe risala zangu rambirambi kwa ajili ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa taifa letu Baba Amolo Odinga. Kifo chake kimetupata tukiwa tunahuzunika sana kwa sababu hatukutaraji. Kitu ambacho kimetustaajabisha ni namna ambavyo Wakenya walianza kukisia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu. Karibia sasa majuma mawili yamepita watu wakiongelea, na mimi nimepata habari hii nikiwa katika chuo cha walimu cha Kibabii, na tumesikitika sana. Hata mimi nikaamua mara hiyo hiyo kwamba lazima nikuje kwa ajili ya kuomboleza, na naomboleza sana kifo cha Raila ambaye amekuwa ndiye baba wa demokrasia katika taifa hili. Najua inaenda kuwa ngumu kwetu kukubali kwamba baba ametuacha mkono na haitakuwa rahisi. Hata hivyo, itabidi tuombe Mungu atupe nguvu, na vile vile tunamwombea baba na wanachama wa ODM wapate nguvu na tupate mtu ambaye atarithi na kuchukua kutoka kwa baba. Natumai Edwin Sifuna mahali alipo anafaa kuanza kushabikia swala hili na kuelekeza hicho chama vizuri ili kwamba tupate mwelekeo mzuri wa chama cha ODM. Otherwise, as the incoming Secretary Tertiary Kuppet, I want to say we are so sorrowful about this, and I want to pray that the family and the nation is condoled as we mourn the parting of our hero, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, who is the enigma for the democracy of this particular country.
Okay, kwa majina naitwa Anthony Wekesa, natoka Bumula. Ama kweli kusema kifo cha aliyekuwa opposition leader Raila Odinga kimetushtua watu wengi, kwa maana this guy amekuwa anatusaidia kama opposition leader. He has been an opposition leader, not only a leader but also a strong opposition leader. Sasa for now Sidhani kama Kenya tunaenda kupata tena another strong, strong opposition leader kama Raila. Wenzetu wale ambao wameachwa, especially wale akina Edwin Sifuna, shikilia hiyo kazi because Edwin Sifuna ndo tunakuangalia kama jamaa unayetoka Western. Shikilia hiyo kazi kwa maana baba alikulea, baba alikukuza, akina Babu Owino, akina nani, this guy wa Mombasa, Hassan Ali Joho. This guy, huyu jamaa ndo alikukuza kipolitician, hata pia president alikuzwa na huyu mheshimiwa ambaye amelala. So kwa mimi nimepoteza kiongozi aliye mwenye tajriba, na Mungu akaiweze kuilaza roho yake mahali pema penye wema.
Kwa majina mimi naitwa Wesley Timothy, mimi ni mkazi wa Bumula na mimi ni bodaboda. Kwa hivyo kwa maoni yangu kuhusu Mheshimiwa Raila Odinga, nasema tu kwamba poleni kwa familia pamoja kwa Kenya yote kwa ujumla. Na mimi kupokea hiyo habari imenishtua kidogo, na kwa sababu Raila amekuwa kiongozi mimi tangu nizaliwe, mtu mwenye nimeona akipigania Kenya muda mrefu sana amekuwa huyu mzee. Sasa hata sijui kama kutaweza kupatikana mtu kama huyu mzee, kwa sababu amekuwa mtu wa maana sana katika hii Kenya. Otherwise ninajua kwamba wale watu ambao wamewacha, especially chama cha ODM kimewachwa na viongozi vijana wazuri ambao pia tunawaamini ya kwamba watashikilia hiyo nyadhifa vizuri na hata watatuelekeza vizuri kuliko Raila. Kwa hivyo nasema tu poleni kwa Kenya kwa ujumla, na mimi nasema tumepoteza sana.
Naitwa Evans Wafula, mimi ni mkazi wa Bungoma, mimi ni mwanabodaboda wa Crossroad Bungoma. Nasema poleni sana kwa kupoteza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Amekuwa shujaa wa kupigania nchi ya Kenya kwa ujumla. Hajakuwa na mapendeleo ya kulalia upande moja. So tunasema tumepoteza kiongozi na tumepoteza sana. So kwa familia nasema pole, tutaendelea kuombolezea pamoja.
Kwa majina naitwa Crispinus Wekesa, mkaaji Bungoma bodaboda. Mi pia kwa siku ya leo nimeshangaza sana kusikia kwamba kuna mzee Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, ambaye ametupigania hii Kenya kwa muda mrefu sana, kwa sababu Kenya mahali ambapo ilikuwa inakupeleka ama saa ingine alikuwa anatuzia vitu kupanda. Sasa vitu mingi ambayo kwa saa hii tunaangalia mbele na nyuma kupata mwenye atakupa mwelekeo kupigania serikali hii maisha. Kama sisi watu wa bodaboda mafuta tunaumia mara mingi.
Mimi kwa majina naitwa Bernard Wekesa, natoka Sirisia. Mimi ndio chairman wa Shell hapo township, na naona nimehurumia sana, nimeona mzee Raila Odinga vile amekufa hivi, na sisi ndio huyu mzee tulikuwa tunamtegemea, alikuwa anakusapoti upande wa mafuta, na sina mengi, lakini niko naumia sana kwa roho yangu, lakini nasema tunaomba serikali itutetee, isituumize sana, kwa sababu Raila alikuwa anatutetea sana.
Naam, ni baadhi ya maoni ya wakazi kutoka hapa mjini Bungoma, na palipo wema roho yake iweze kuwekwa. La ziada sina kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin.
Bila shaka hao ni Wakenya mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali humu nchini na hapo katika kaunti ya Bungoma wakiendelea kumwomboleza kinara huyo wa ODM Raila Odinga, ambaye wanasema kama ni katika kuhakikisha kwamba kura